Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi niweze kuchangia katika mada ambayo iko mbele yetu. Kwanza naunga mkono hoja ya waziri aliyoiweka hapa mezani. Na la pili niseme tumepokea maoni ya waheshimiwa wabunge na niwaombe kuwatoa wasiwasi. Waheshimiwa wabunge, wizara hii ya michezo, utamaduni pamoja na sanaa ni wizara mojawapo kati ya wizara ambazo ni wizara kipaumbele, na niwaombe muendelee kuiona katika sura hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, tuna Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamichezo kweli kweli. Tena sio tu mwanamichezo, ni mwanamichezo ambaye pia maono yake yana baraka. Unaweza ukaona jinsi ambavyo timu zetu zilivyoweza kufanya vizuri. Taja timu zote ambazo umeona Mheshimiwa Rais ameweka mkono zimeweza kufanya vizuri sana. Ukianza na timu za wanawake, uje timu za vijana, uje timu za ngumi, taja kila aina ya mchezo, unaweza ukaona ambavyo umefanya vizuri. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo moja tu ambalo linaweza likawa linatofautiana kwa nadharia, alafu mpaka ikaonekana labda bajeti ya wizara hii ni ndogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mategemeo ya serikali na ni mwenendo na ni uelekeo wa serikali ambapo tumeona vile vitu ambavyo vinaweza vikafanywa kwa ufanisi tu na sekta binafsi. Si lazima serikali iweke fungu kutoka kwenye bajeti kuu, na hii ni kwa sababu ya kukua kwa mahitaji katika nchi yetu. Nitakwambia experience nzuri tu ambayo waheshimiwa wabunge wametoa mifano hapa. Katika nchi zingine nyingi tu ambazo wamefanikiwa kwenye michezo, waliweka dirisha linalotoa fursa kwa sekta binafsi, kwa makampuni yaweze kushiriki katika shughuli za michezo, na kile watakachokuwa wamekitoa kwenye michezo kinakuwa deducted kwenye kodi. Mheshimiwa Bunge, ninyi wenyewe mlipitisha mwaka jana jambo hilo lipo kwenye hatua zetu za kikodi. Kwa maana hiyo ni vile ambavyo labda hamasa haijaweza kukolea, lakini jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako lilipitisha, na huu ndio utaratibu mzuri zaidi ambao duniani kote sekta ya michezo inakuwa finance kwa namna hiyo. Kwa mimi nitoe rai kwa makampuni yashiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli tutakuwa hatuitendei haki sekta binafsi tukitaka hata magoli ya uwanja kwamba lazima yatengewe fedha kutoka mfuko mkuu. Tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya ambavyo sekta binafsi haiwezi ikafanya, lakini kwenye haya ya michezo tuna fursa nyingi ambapo sekta binafsi inaweza ikafanya na ikacomplement budget ya sekta hii ikawa kubwa tu. Kwanza masuala ya michezo kwa jinsi yalivyo si mambo ambayo unaweza ukaya streamline alafu ukaachia kila wakati yatoke mfuko mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba tunaendelea nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika pongezi hizi mnazoona mwaka jana, mwaka juzi, hata hii 5% ambayo inaenda kwa sekta ya michezo haikuwepo. Tumshukuru Mheshimiwa Rais mwaka jana akasema tutoe 5% ikaenda kule. Lakini akaweka na ahadi nyingine kwamba tunapoenda pia kwenye bahati nasibu ya taifa tutaweka kiwango kingine. Ni vile tu hatujapata total figure ni kiasi gani, lakini mchakato wa manunuzi utakapokamilika tunakaa na wizara, kwa sababu hilo linatarajiwa lianze tunapoenda mid-year review, tutakaa na wizara tuwaongezee kiasi kingine. Lakini si hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, si hilo tu. Tumekaa na wizara tumewapa fursa hii PC plus F kwenye ukarabati na ujenzi wa viwanja, ambayo ni bajeti kubwa, tutaisemea na tunapokuja kwenye bajeti kubwa ile inayokuja. Lakini tulishatoa fursa kwenye bajeti hii inayomalizikia, wanayo hiyo commitment, ili muweze kuona ni kwa namna gani serikali inaweka uzito kwenye jambo hili ambalo mmeliongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa bajeti ni mchakato, tumesikia maoni yote haya kwa ujumla wake.
Asante sana Mheshimiwa.
Tunakokwenda mbele tutaendelea kuboresha ili tuweze kuincorporate haya maoni ambayo yametolewa na waheshimiwa wabunge katika kuboresha michezo. Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo, ni mwenyewe ulevi pekee nilionao ni huo wa michezo, na nazitakia kila laheri timu zetu, nikiipongeza Yanga. Sisi ni mabingwa na nitatoa muondoko mabingwa wanaondokaje mabingwa wa Afrika tutakapokuja kutoa bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, ninaomba kutoa mkono.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.